Habari mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 17 msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada mahiri Atuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Nyumbani kwa Madam Rose bado kuna waka moto. Sehemu iliyopita tulishia pale ambako Sara alikuwa amepiga na mamake hadi kuzimia. Sasa alikuwa kwenye majuto. Kwa alikuwa akijuta na kujifikiria kwamba alienda kufanya nini kule. Ila sikutakiwa kufanya fujo kiasi kile Salome. Salome alimwangalia Sara kisha akaondoka na kumwacha Sara mwenyewe chumbani akijilaumu tu kwa nini amefanya fujo kwa mama yake. Maana mwili wote ulikuwa unamuuma. Eti nampigia kelele mama arudishie Omi. Kwa kazi gani sasa? Janaume malaya vile, mila nini? Limewekwa msukule na liwe tu msukule. Ona nilivyopigwa na mama yangu sasa. Huyu Salome naye sio kumsikiliza ushauri wake huyu. Hivi anaweza kufanya kwa mama yake ujinga kama huu? Mama ni mama. Hata kama akiwa mchawi, nataka kwenda kumwomba msamaha mama yangu. Sara aliinuka kujikongoja, akajivuta hadi chumbani kwa mama yake, ambapo aligonga bila kufunguliwa, ikabidi afungue mwenyewe. Alishtuka na kushangaa baada ya kumkuta mama yake akiwa mtupu kabisa. Ila Rose alizidi kupatwa na hasira kwa mwanae na kuongea kwa hasira. Hivyo mtoto una nini? Unataka upate laana yangu au? Sara aliondoka kwa aibu. Hakuweza kuzungumza na mama yake kwani hakutegemea kama angemkuta mama yake akiwa mtupu kabisa. Sara alirudi chumbani kwake huku akijiongezea makosa aliyomkosea mama yake kwa siku hiyo na kujiona ni mtoto mpumbavu asiye na maadili, alafu ni mtoto wa kwanza kwa mama yake, alafu maadili hana, anafanya mambo ya ajabu kama yale. Nimemdhalilisha sana mama yangu. Sifai, yani mimi sifai kabisa. Alikuwa akijilaumu tu kwa wakati huo. Kwa upande wa Neema, aliamini kuwa mwanae angeenda nyumbani kwa siku hiyo na angechukua ushauri aliopewa na mama Pendo wa kumpeleka kwenye maombi. Ila mwanangu atachukia akijua nimewaambia watu kuhusu aliyomkuta. Ila mimi sikuwa na jinsi, maana yule mtu alituona. Akawaza, ila uhakika wa Salome kufika hiyo siku hakuwa nao kabisa. Wanae wale wadogo nao walikuwa wamerudi na wametulia sebleni kwao. Wakamwangalia mama yao akiwa na mawazo sana. Mmoja akamuuliza, "Mama, mbona una mawazo hivyo?" "Nawaza kuhusu dada yenu Salome. Sijui leo atakuja. Sijui. Sa mama, si umpigie tu simu." Salome hana simu. Mbona huwa tunamuona nayo akiongea na watu na akiitumia. Neema akashangaa kusikia mtoto wake ana simu, maana yeye aliamini kuwa mwanae hana simu. Aliwauliza wanae kwa mshangao, "Hebu acheni maneno yenu. Lini nimemwona dada yenu na simu? Kila siku tunamuona nayo mama, tena muda mwingine anakuaga anaitumia sana toka tumehamia. Toka tumehamia huku yeye anayo." Alinunuliwa na nani? Au Ashura? Sijui, ila mama mdogo Ashura toka siku ile ameanguka wakati tunakula, ndio hatujamuona tena. Neema akazidi kushangaa na kuwauliza vizuri watoto wake, "Mbona siwaelewi? Dada alituambia tukacheze na yeye na mama mdogo anacheza michezo ya kutaniana, na tulipoondoka baadaye akatuita na kutupakiza kwenye gari, alafu tukahamia hapa. Ina maana hapa mkuja na Ashura?" Eh, hatukuja naye. Da Salome alisema mama mdogo kaondokea kule kule, ila mimi nilifurahi. Maana ona huku tunaishi kwa amani sana. Wakatoka nje na kucheza wakimwacha Neema kwenye maswali mengi sana. Akajiuliza, na kama Ashura aliondokea kule, ni kwa nini Salome alimdanganya kuwa aliondokea kwenye nyumba mpya aliyohamia? Na michezo gani hiyo ya kuanguka wakati wa kula? Alijiuliza maswali mengi sana bila ya majibu, na kubwa zaidi ni kuhusu kumiliki simu kwa Salome. Alijiuliza sana, mwisho akaamua kuchukua simu yake na kumpigia Ashura, ila namba haikupatikana. Alipiga na kupiga, lakini aliambiwa namba haipatikani. Tukirudi upande wa nyumba ya Madam Rose, Sara alikuwa bado hana raha, kwani alijiona kama ni mkosaji sana kwa mama yake. Akawaza namna kumwomba msamaha mama yake muda huu, akatoka chumbani, ila alimkuta Salome kwenye korido yao, alafu Salome akamwambia Sara, "Nifuate."
Sara hakujiuliza mara mbili na kwenda kumfuata Salome. Alimfuata taratibu hadi kwenye chumba ambacho Salome alichukua funguo juu na kufungua, kisha akaingia naye ndani na kufunga mlango. Kwa hiyo ndani wakawa wawili tu. Alafu akamwambia Sara, huku akimwonyesha mlango mdogo kwenye chumba kile ndani ya chumba hiko. Fungua ule mlango. Sara alikuwa akishangaa maana hajawahi kuingia kwenye chumba kile na wala hakuelewa kama kuna chumba kidogo ndani ya kile chumba kama choo. Kwa muda huu aliamrishwa na Salome kuwa afungue kile kimlango. Sara alikataa. Hapana Salome, unataka nifungue ili iweje? Sijawahi kuingia humu ndani mimi. Sijawahi kujua kama chumba hiki kina chumba ndani yake. Alafu leo unaniambia nifungue? Hapana, siwezi kufungua. Kama hutaki basi, ila mimi lengo langu lilikuwa ni kukusaidia. Kunisaidia kivipi? Weka fungue tu, alafu utaona nakusaidiaje. Sara akaanza kusogea akitaka kufungua, ila ghafla akashtuliwa na sauti iliyotokea nyuma. Ilikuwa ni sauti ya mama yake. Unafanya nini hapo? Sara aligeuka na kumtazama mama yake ambaye alikuwa amemkazia sura vilivyo. Ila cha kushangaza, alivyoangaza huku na huku hakumuona Salome. Sara akashangaa sana na kwa kuto kumuona Salome hadi mama yake akamuuliza, mbona unashangaa hivyo? Akataka kumwambia mama yake kuwa alikuwa na Salome, ila akashangaa mdomo unakuwa mzito kupita maelezo. Akabaki tu kimya kwa mara nyingine. Akamuuliza mama yake, umeingiaje humu mama? Baadaye uniulize utatokaje, unaniuliza nimeingiaje? Hujui kama humu ndani kwangu? Popote na uhuru wa kuingia. Aya, umeingiaje humu ndani na umefuata nini? Sara alikuwa kimya tu akimwangalia mama yake, kwani kiukweli hata yeye mwenyewe hajui humo amefuata nini, maana alikuwa akimfuata tu Salome, ndiye aliyempeleka humo. Ingawa hakumuona tena, mama yake alimwangalia tena kwa hasira na kumuuliza, ulikuwa unafuata nini humu? Una shida gani humu wewe mtoto? Eh? Yaani yote ulinitendea leo umeona haitoshi zaidi na kuendelea kunichokonoa chokonoa tu. Ngoja nisiongee kwanza. Tutoke humu. Rose alimvuta mwanae mkono kisha akafungua mlango tu kawaida, haukufungwa na funguo, alafu akatoka naye. Ila Sara alimchoropoka mama yake, kwani bado alikuwa akijiuliza kuwa Salome yuko wapi. Alienda moja kwa moja kwenye chumba ambacho huwa analala Moza na kufungua mlango ili aone kama Salome yupo humo. Alifungua mlango hakumuona yeyote. Mama yake alikuwa nyuma yake na alimuuliza, sasa unatafuta nini? Sara alitamani kumwambia mama yake kuwa kwenye chumba kile aliingia na Salome na kumuona tena, kwa alitaka kumwangalia kama chumbani kwake yupo, ila mdomo ulikuwa mzito kusema hayo na alishindwa. Mama yake alipoona anamung'unya maneno akamvuta tena mkono na kupita naye sebleni, alafu akaenda naye kwenye sebleni nyingine ambayo wale mapacha hupenda kuitumia, akakaa naye na kumuuliza, Sara, mimi ni mama yako au sio mama yako? Wewe ni mama yangu. Kwani uniheshimu sasa? Mama, sio kwamba sikuheshimu, ila linapokuja swala la wewe kuhusishwa na habari za kichawi ndio huwa wanakuogopa. Unaweka kama mimi ni mchawi. Kwa kama ana ni mchawi, huo uchawi amenipa na mimi au nimempa mimi? Hapana mama, sijamaanisha hivyo. Na kama nimempa ana uchawi, basi nyie wote kwenye nyumba hii ni wachawi. Unaponaje kuwa mchawi wakati mamako mzazi ni mchawi? Uchawi unaujua wewe? Kwanza nani alikwambia kama mimi ni mchawi? Eh? Sijui mama. Sara mwanangu, acha fikra mbaya. Wewe ni mwanangu wa kwanza na mambo mengi niliyafanya kwa ajili ya maisha yenu Sara. Kumbuka baba yako alikukataa wewe toka huko tumboni Sara. Je, alikukataa kwa vile nilikuwa mchawi? Nimehangaika mimi, nimeteseka, nikawapata kaka zako na wenyewe wakakataliwa na baba yao. Sasa mimi kumpata mtu wa kumdhibiti asifurukute kwenye himaya yangu na kuwajali nyie na kuwapenda kuwapa chochote mnachotaka, ni uchawi huo. Kumtafuta mtoto kama Ana ili kuongeza upendo kwa mwanaume niliyempata ni uchawi huo. Eh? Unaacha kujiuliza kwa nini huolewi na umri unaenda. Umekazana kutafuta uchawi wa mama yako. Sitaki ya kukuta ulionikuta mimi mwanangu. Usiamini maneno au vitendo vya kusema mimi ni mchawi, ila nafanya vitu kwa ajili ya maisha yenu mwanangu. Yaani wewe na wadogo zako. Sina tatizo na Ana. Ana ni tofauti na nyie. Sahau katika maisha yako kama utakuja kuolewa na kaka zako. Usahau katika maisha yako kama utakuja kuoa. Ila Ana ataolewa na ataolewa. Sababu nataka mtese mume wake. Mimi sio mchawi mwanangu. Sitaki unifuatilie tena. Nadhani tumeelewana. Nimekuelewa mama. Na kuahidi sitakufuatilia tena. Ila kwa nini unasema kama mimi sitaolewa na kaka zangu hawataoa? Nitakwambia sababu.
Ila sio leo. Nyie mtaishi miaka na miaka yote. Rosie aliondoka na kumwacha mwanae kwenye dimbwi la mawazo. Alikosa jibu kwa nini hataolewa. Ila aliwaza, kwani kila mwanaume anayemleta mama yake anampinga? Yaani hapo ndio akaelewa kuwa mama yake hataki yeye aolewe. Akasema lazima wataarifu kaka zake kuhusiana na hicho alichoambiwa. Kisha Sara aliinuka pale na kutoka. Wakati Sara anatoka kwenye ile sebule, aliamua kupitia jikoni. Akashangaa kumuona Salome anapika na kumuuliza kwa mshangao, Salome unapika? Ndio anapika, unafikiri sijui kupika? Mama yangu amenifundisha kupika. Sio kwamba nashangaa unapika, ila nashangaa ulivyotoweka kwenye kile chumba. Nimetoweka? Ndio umetoweka we Salome. We ndio mchawi wewe na wala sio mama yangu. Salome akacheka kisha akamuuliza Sara, lini nimekwambia kuwa mama yako ni mchawi? Sara akajaribu kuvuta kumbukumbu lakini hakupata jibu. Siku ambayo Salome alimwambia kuwa mama yake ni mchawi, akajiuliza tena kuhusu mama yake. Nani alimwambia kuwa mama yake ni mchawi? Lakini hakupata jibu. Mbona umenyamaza? Ni kuwa huna jibu ya kuwa lini nimekwambia kuwa mama yako ni mchawi, si ndio? Wewe mwenyewe umekuwa ukisema kuwa mama yako na mdogo wako ni wachawi. Ni kwa nilisema mwenyewe. Haya sasa, mimi nitajulia wapi uchawi wa mama yako? Kumbuka kuwa mimi ni mtoto wa mama mwingine na ninatokea mbali. Sijawahi kuishi na mama yako. Ila wewe uliishi na mama yako ndio ulisema hivyo. Jibu ni kuwa sijawahi kukuambia hivyo, ila kuwa makini sana na maamuzi yako. Sara aliondoka pale na kuacha kumuuliza tena Salome kuwa ni vipi alitoweka pale na vipi anapika. Je, ameambiwa afanye hivyo? Ila Sara siku ya leo alikuwa akisubiria kwa hamu kaka zake warudi na wape ujumbe kutoka kwa mama yake. Muda kidogo alimsikia Ana akirudi nyumbani, ila Salome alimfuata Ana chumbani kwake. Kitendo hiko Sara alikiona na kumfanya aende taratibu kwenye mlango ili asikilize maongezi ya Salome na Ana. Kwa upande wa Ana, kitendo cha kumuona Salome chumbani kwake kilimchukiza sana na kumfanya aulize kwa hasira, kwani umenifuata tena bila ya hodi? Nahitaji kuzungumza na wewe. Ila mimi sihitaji kuzungumza na wewe. Nahitaji ujue kwamba sikulazimishi. Na ukigoma, jua nitazungumza na wewe kwa lazima. Tena kwa muda wangu mimi. Unaniambia hivyo wewe kama nani? Ninakwambia hivi nikiwa kama mtu niliyekushuhudia kitendo ulichokifanya leo. Ana, mwache yule mwalimu. La sivyo nitakuumbua mbele ya wanafunzi wenzio na walimu wote. Hivi unanitishia mimi? Unanijua vizuri? Au kitendo nilichofanya mimi unakijua wewe? Najiamini na hakuna chochote unachoweza kunifanya wewe. Tena utoke chumbani kwangu. Toka. Toka kabla sijachukia. Subiri sasa utakachokiona. Salome alicheka na kuzungumza hayo kisha akatoka chumbani na kumkuta Sara mlangoni ambaye alikuwa amepigwa na butwaa tu kwa maneno ambayo Salome alimwambia mdogo wake. Kisha akaingia ndani kwa mdogo wake ili kumuona vizuri na kujaribu kumuuliza mawili matatu. Ana, vipi? Vipi nini? Nani amekwambia na wewe uingie ndani kwangu? Jamani Ana, jamani nini? Naona nitafuta sasa kama huyo mtoto wa kuokota ulimleta humu ndani, si eti aje atupe vitisho sisi. Sikiliza wewe mdada usiojielewa na akili zako mbovu hizo. Usitake na leo nikufanyie kitu kibaya, sawa? Kwani Ana wewe ni mchawi? Ndio mimi ni mchawi, ulikuwa hujui eh? Mimi ni mchawi wa wachawi na huwa sibabaishwi na kikaragosi wa aina yeyote. Mwehu wewe. Toka. He. Kumbe kweli wewe ni mchawi. Sasa umepata wapi uchawi? Nimepata wapi? Unanichekesha kweli wewe. Umeona wapi mtoto wa mbwa akawa paka? Ina maana mama na yeye ni mchawi. Usiniulize maswali, mwehu nini wewe? Tena usinikere sasa hivi. Nina uwezo wa kugeuza ukawa hata mende. Namwonea huruma mama yako tu. Ondoka chumbani kwangu upesi. Sara aliondoka na akapata maswali mengi zaidi kuwa ni kweli mdogo wake na mama yake ni wachawi. Mr. Patrick hakuonekana kabisa, lakini Salome alielewa ni kitu gani kimempata Mr. Patrick na alihitaji kumsaidia bila wengine kuwa na mashaka, na akajifanya kumuita mama yao sebleni, maana alijua muda huu ni karibia wale mapacha watakuwa wanarudi nyumbani. Ni kweli baada ya kumuita tu wale mapacha nao walikuwa wamerudi. Salome alianza kwa kumuuliza, yuko wapi baba yangu? Sijui. Hujui? Ndio, nimekwambia sijui. Alafu wewe mtoto, sitaki masuala ya kunipanda kichwani kwenye nyumba yangu.
Sawa. Sawa, sitakupanda kichwani, ila mmoja humu ndani ataona baba alipo leo. Unamaanisha nini? Si hujataka kusema babangu yuko wapi? Basi nitamwonyesha kila mmoja alipo baba. Hivyo msichana, huwa una nini kwani? Unajiamini nini kwani? Unaogopa kujiamini kwangu eh? Najiamini sababu najua hakuna wa kunishinda. Na kuuliza tena, baba yangu yuko wapi? Nimekuwa mpole kwa siku zote hizi, ila ujiongezi wala nini? Subiri tena, subiri tena, nakwambia kila mmoja nitamuonyesha na atamuona babangu alipo. Kisha Salome akaondoka zake na kwenda chumbani kwake. Kwa kweli Rose alimshangaa sana Salome kuwa kwa nini anajiamini mpaka anafikia kumwambia yeye maneno yale wakati watu wengi sana wanamuogopa yeye. Ikabidi aondoke aende chumbani kwa binti yake Ana na kuzungumza naye. Basi Ana akamweleza mama yake vitisho alivyopewa na Salome. Wakaanza kuzungumza, hivi anajiamini nini yule? Sema mama, hata mimi mwenyewe namshangaa, maana sijui anajiamini na nini. Kaja hata mimi kunipa vitisho. Tunatakiwa kufanya jambo mapema iwezekanavyo. Ndiyo mama. Sasa tuwafanya nini? Tumuingize kwenye kile chumba. Sawa sawa mwanangu. Wakaanza kukubaliana pale namna atakavyomtokomeza Salome bila ya kujua kuwa mbinu nyingi Salome anazijua. Muda huu Sara alienda kuwafuata kaka zake na kuongea nao namna ambavyo mama yake alimwambia mchana. Ila wale mapacha wakapingana vikali kuhusu kauli ya mama yao. Haiwezekani kwa kweli. Haiwezekani kabisa. Mimi nitaoa, labda we Doto ndio hutooa. Pia mimi nitaoa, labda we mwanae wa kwanza ndio hutaolewa. Sisi tusioe kwa misingi gani? Kwanza mchumba wangu yuko tayari. Ni kitendo cha kumleta nyumbani. Nimtambulishe basi. Nyie msiwe wabishi. Mwenzenu mchumba wangu amepotelea humu humu kwenye nyumba. Kivipi? Sara alielezea jinsi Omi alivyopotea kimaajabu ajabu na kuwaambia kuwa kitu hiko amekiona kwenye ndoto. Kwa staili hii simleti tena yule mchumba wangu. Mimi nitamleta tu bila kujali chochote. Yule ni mama yetu, lakini hatakiwi kuingilia kwenye mahusiano yetu. Kwanza tusioe kwa nini? Au wewe usiolewe kwa nini? Hebu acha hizo bwana. Mmoja alijikuta akikumbushia ishu ya Salome. Jamani huyu dogo Salome huyu mnamuelewa kweli? Jamani, yule mtoto kaka zangu ana mambo ya ajabu ajabu. Nimejaribu hata kulala naye nimchunguze, ila cha kushangaza nikilala naye nakuwa kama mzigo, yani nikilala sishtuki hadi kuna kucha, hata chooni siendi. Yule dogo mimi mwenyewe hata simuelewi. Na kwa leo mpenzi msikilizaji, naomba tuishie hapa, tukutane katika sehemu ya 18 ya Kurudi kwa Moza. Ulikuwa nami Leila Timboya. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, comment na kualika rafiki zako kadri unavyoweza katika kurasa zetu ili tupate kuburudika na kuelimika. Simulizi Club, elimu na burudani.